أعيذ صاحب كتاب هذا من شر ساكن الأرض ومن شر ساكن البيوت والزوارع.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, ya Rabbi as'aluka ya man idha da'aka ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita. Na'udhu billahi min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dhalal. ونصلي على الهادي البشير وسراج المنير سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, na wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli hii, basi kwa faida zaidi, kwanza bonyeza kitufe chetu hicho kuweza kusubscribe chaneli yetu na upate mambo mengi makubwa ambayo yatakusaidia katika hali ya maisha ambayo unaishi, katika mji ambao upo, katika nchi ambayo unaishi, katika maeneo yote katika dunia. So walilahi alhamdu, tunaonekana katika dunia nzima. Dunia nzima tunaonekana. Kwa wewe ambaye uko huko, labda unahitaji kuweza kujua baadhi ya vitu ambavyo vimekukwaza katika maisha, basi subscribe channel yetu ili mradi kupata mambo haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhuatuna lyaumi, ama katika harakati zetu za leo tunakwenda kuzungumza habari za ndoto. Habari za ndoto na ndo jambo ambalo kila mwanadamu anapolala usiku lazima huwa anaota, lakini nategemea na ndoto ambayo atakayoiota, kwa sababu likulli linsan ma yara fil manami ala qismaini, kama tunavyosema kwamba ndoto zimegawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza arruya min Allah, ndoto za Mwenyezi Mungu ambazo za kheri, waruyatu shaitan, na ndoto za mashetani. Lakini hawa mashetani ambao wanatumika katika kukuletea wewe ndoto mbaya wanatumiwa wakati mwingine na wachawi. Kwa hiyo leo mimi nitakwenda kuelezea bila kupoteza muda, Dreaming of Witches, ndoto ya kumuona mchawi. Yaani mtu ambaye katika ndoto yake amemuona mchawi. Je, katika hali gani ambayo wewe itakayodhihirisha wewe ujue kwamba hii ndoto niliota basi mimi nimemuona mchawi. Na mchawi yule aiza atakuja katika mazingira yote, kwa sababu mchawi huwa hajionyeshi katika ndoto kwa mazingira yake ya kawaida, kwamba akaja kwa sura fulani. Mara nyingi mchawi anaweza akaja kwa sura ya baba yako, sura ya mama yako, wakati ya fitna tu, sura ya mtu wako wa karibu, wakati ya fitna tu, ili mradi wewe upate dhana. Na Mwenyezi Mungu anasema inna ba'dha dhanni ismun, hakika kuwadhania watu dhana mbaya ni jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo ukiota labda mama yako mchawi, baba yako mchawi, haimaanishi kwamba wewe lile uliloliota kwamba ni sahihi ukaweza kuchukua hatua na sheria ambazo ukavunja sheria za nchi au ukavunja udugu na mtu au ukavunja ukaribu na familia, kwa sababu eti umeona kwamba eti mtu yule alikujia usiku akakufanyia vitendo vya ajabu. Hapana. Inna shaitana lakum aduwwun mubin, shetani sisi ni adui yetu mkubwa. Anajaribu kutafuta njia. Leo kaleta mtu wako wa karibu, leo kakuletea katika ndoto labda mtu wako unamjua, leo kakuletea labda watu, kundi la watu. Lakini nakwambia dreaming of witches, hii ndoto ya uchawi ina namna ya kuiota ili uelewe kwamba hapana, kwa hichi nilichoota basi hapa kuna tatizo katika ndoto hii, nahitaji kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili niepukane na ndoto hii na nikatafuta suluhisho la kusababisha kwamba huyu niliyemuota asije akanidhuru katika hali ya kawaida. Na hizi zinakuwa ni al-yaqadhati wal ahlam al-mufazaa, ni ndoto ambazo za yaqadha na ndoto za fadhaa, kwa sababu mtu akimuona mchawi ndani ya ndoto au akiona dalili ya uchawi, labda kaona mtu anamfuata usingizini, labda anamlisha vitu, kaona mtu labda amekuja kumpiga chale, kaona mtu labda na maguo meusi kamsimamia, akamwambia katika ndoto kwamba wewe labda ufanikiwi, kaona mtu anamjia labda katika njia mbalimbali. Hii ni ndoto ambayo tunatakiwa tuweze kujua fasiri yake, alafu tujue njia gani tunaweza kupita katika hali ambayo tukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah akaweza kutujalia tukaondokana na ndoto hii, kwa sababu ndoto hii ina bishara mbaya. Ndoto ya kumuona mchawi ina bishara mbaya katika hali ya maisha ya kawaida. Wabidhalika yatawassal ila fuadika, Ndoto hii inakuja katika ule usingizi wako, katika ule mwili wako, wa awanatiha na vile vituko vyake katika hii ndoto, kwa sababu yule atakayekuja katika ile ndoto yako hatakuja kwamba labda akuachie, anakuja kukutia uchawi ama kukupiga chale ama kukufunga ama kukufanya mambo yako asifanikiwe. Atakuja katika njia kama alivyosema, njia tofauti, njia ya watu, njia ya watu ambao unawajua, njia ya watu ambao usiwajua, njia ya kundi la watu, katika hali mbalimbali. Wa rubbama raa al-insana shay'in fa'ada ta'wili, basi mtu akiona ndoto hii, kaona vitu vya ajabu ajabu katika usingizi wake, dreaming of witches, kaona vitu vya ajabu ajabu, basi lazima atafute ufasiri ambao utaweza kumwekea sawa ile ndoto, na akajua kwamba ndoto niliyoota kwamba inatakiwa kwamba nipate kinga, nipate visomo maalumu, nimtafute shekhe labda nimhadisie hii ndoto ili mradi niweze kupata dawa maalum. Washaqiyatu au rabi'atu samiha ila nisyati, hatakiwi mtu ndoto hii kuweza kuisahau. Ina maana ukiota ndoto ya mchawi kakufata, labda kakulisha vitu, labda unaona wachawi wanaruka usiku, labda unaona huko katika makundi ya wachawi wanacheza ngoma, labda au unamuona mchawi mmoja tu lakini kakukamata, anakutesa katika ndoto, anakufa, anakutia vitisho mbalimbali vya aina mbalimbali, basi nasibatun sadiqa au jara bihi shubhatan ila shubhati wanalu ala alqunuti, basi ndoto hiyo ifasiriwe kipengele na kipengele, mkono kwa mkono ifasiriwe ili ijulikane mtu yule aliyekuja katika ndoto yake alikuwa ana lengo gani. Maana wana malengo hawa, si kama mchawi akija katika ndoto hana lengo, ana lengo, lakini ukimwambia mfasiri wa ndoto atajua kwamba ala, kwa vile umeota ndoto hiyo, basi huyo ana malengo fulani kadhaa wa kadhaa. Hii hasa hapa inatakiwa kimambo ya kialimu, lazima umfate mfasiri mkubwa wa kuweza kukufasiria katika ndoto. Ndio bado tunasema kwamba mnapoota, ndugu zetu wa Ulaya, ndugu zetu wa Marekani, ndugu zetu wa Australia, ndugu zetu wa South America, Southampton, ndugu zetu wa Kenya, wa Zanzibar, wa Unguja, wa Pemba, wa Dar es Salaam, wa Tanzania, unapoota ndoto yako kama hii au kuliko hii, basi lazima utafute ufasiri mkubwa, ili mradi khairun talaqahu wa sharrun yatawafahu. Wa innama yashraka baina an-nasi min ar-ru'ya bi'ajaini hadhihi al-asbab. Ndoto hii kwa sababu ukimuhadisia mtu ndoto hii ya kumuona mchawi, ukimuhadisia mtu yoyote yule ambaye utamwambia hapana, jana asubuhi bwana niliota mimi nilifuatwa na wachawi, au nilimuona mchawi kaja akanilisha vitu, akanitesa, akanikamata, akajigeuza mbwa, baadaye akanifukuza. Ina maana unamwelezea mtu, basi asema shehe kwamba bihadhihi alasbab, lazima kwanza kuwe kuna sababu ya kumhadisia huyo mtu. Unamhadisia lazima awe mtu wa aina gani, kwa sababu unapoota ndoto ya uchawi alafu hafla tu ukakurupuka kumhadisia mtu labda hana ujuzi wa elimu, basi hapo umeharibu. Pengine kuna kitu kimefanyika, labda huyo uliomhadisia, au kuna kitu kimefanyika hapo cha maajabu. Kwa hiyo lazima upate ufasiri. Hebu tutafute watu kama sisi tuweze kukuelezea dhahiri na tuweze kukupa rumuzi na saa za ndoto na wakati wa ndoto, na je ndoto ina mambo gani na malengo gani, baadaye ina habari gani. Ndoto ina khabarin, ina azmin, ina kunuti, ina shahadhim. Ina maana ndoto ina habari, ina maelezo, na mbele kuna tukio ambalo katika ndoto huenda likatokea, kama matokeo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-haram insha Allahu aminin. Mtume alipoota kwamba aliota ataingia msikiti mtukufu wa Maka, na kweli aliingia. Kwa hiyo ndoto baadaye zina vitu maalum ambazo huenda vikakutokea. Kama yatafakaka ma'ahu bin nasabil wahid, ikiwa unafuatwa wewe na mtu mmoja huyo huyo, yani usiku wewe anakufuata mtu huyo huyo miaka na miaka, dahari na dahari, anakuja mtu mmoja huyo huyo kukufuata. La tashrakahu ma'ahu fil abwahu, basi usimshirikishe wewe katika ile ndoto yako, akaweza kujua kwamba wewe ushamuona yule unamuota katika ndoto ile. Nimeeleweka vizuri hapa? Yani ikiwa mtu yule yule anakulisha vitu yeye, anakufanyia ubaya yeye, unamuona kila siku miaka 5, miaka 6 uko Ulaya, uko Marekani, unamuona mtu huyo huyo mmoja, basi la tashriku ma'ahu bina nasabi albatni, wala usije ukamshirikisha labda kwa sababu ya ile jambo lako ukamhadisia, basi kwa sababu hapo kuna tatizo ambalo unahitaji kwamba utafute watu, ili mradi kama alikuwa anafanya mambo yale, labda kama alikuwa na vitu, basi umuombe Allah amtoe katika mambo yale na umfanyie dua, kwa sababu Mungu amuondoshe katika idhilali ile. Na kama ikiwa anatumiwa, maana hii ndoto ya dreaming of witches, hata mtu anaweza akawa anatumiwa, yani mtu hafanyi ule uchawi, lakini akawa anatumiwa yeye, anatumiwa kwamba afanye yale mambo aonekane kama yeye. Utakuta katika familia kuna mtu mmoja huyo Anatumiwa na wachawi ili mradi aonekane yeye mbaya. Kwa hiyo vile vile akasema usimhadisie mtu huyo, sababu atashtuka, atahisi kama ala, ananiota mimi yule, ina maana mimi ndo mchawi wao, ina maana mimi ndo mbaya wao. Hapana, usimhadisie yule, kaa nalo lile jambo, tafuta mfasiri wa ndoto mkubwa akueleze kwamba jinsi gani unaweza kuweza kutokea katika hali ile ile, ya, katika hali ile, na kukupa labda kinga na dua na madawa mbalimbali, la kukufanyia visomo vikubwa, hata kama uko katika nchi yote duniani, Mungu kokote anafika, unasikia Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa nuqlu ru'ya abadan bi ra'siha amma ra'aita lahu ala talqibi, usihukumu ndoto hii ya kumuona mchawi kwa kutumia kichwa chako wewe uliyeota. Naeleweka vizuri eh? Usihukumu wewe uliyeota ndoto hii ukasema kwamba mimi nishamuota huyu, kwa kichwa changu kinaniambia huyu ndo mchawi wangu. Hapana, huyo sio mchawi wako. Ibilisi ana nafasi tujue, na shetani wa kichawi ana nafasi ya kujigeuza. Ndio maana anakutesa na kuburura katika ndoto, anakulisha vitu, anakufanyia ubaya, ndio ikaitwa dreaming of witches. Lakini anyanadhara bihi dalilu wa yakunu sharakatan fiha ahaqqa biha wa yabidani yara alayhi wa shahidu fil yaqadati, labda kuna dalili ambazo zikijitokea kwako kwa dhahir. Kwa mfano, yani umeota ndoto hii ya kumuona mchawi, aina ya kwanza, kwa mfano nadhara yazidu alayhi, umelala usingizini ukamuona kakusimamia, anakutizama yeye, anatoa mikono ya uchawi, anatoa mdomo unatoka moto, unahisi mwilini mwake labda anatoa vichechea za moto, anakutisha katika hali mbalimbali mpaka ukashtuka, halafu ukaamka usingizini ukakurupuka puu, yani jasho la kutoka. Yani hapa nadhara al-ayuni, amekufanyia kitu kikubwa kabisa cha kuangalia katika hali ya maisha ambayo unayo. Lakini vile vile kadhalika almauti naqdu ala sahiba ila yakuna salimul jasami, lakini anaweza mchawi katika ndoto akachukua hali ya kuweza kukutumia jasmil adhmi. Jasmil adhmi nikisema kwamba zile namna za chale ambazo anaweza kukutia katika mwili wako huyu mchawi, hali ya kuwa wewe umelala. Kwa mfano, umelala leo vizuri, akakupiga chale tatu katika mkono wa kulia, leo akakupiga chale kwenye paja, leo akakuchora mgongoni, leo akakuchora kwenye kichwa. Mtu huyo huyo unamuona leo akakuchora hivi, ina maana yule nadhara aljasami fil yaqadati, anatumia katika ndoto yako usingizi wako ambao unao ni kukufanyia alyaqadati, kukutia mitihani au kukufunga katika njia ya kichawi. Wa maradhan, na maradhi anakuingiza. Kwa hiyo ukimwona mchawi anakuchora katika mwili wako siku akaliyakuwa amelala, basi ujue anakutia maradhi. Kuna maradhi aina tano ambayo unayapata jinsi gani mchawi akikuwa. Maradhi ya kwanza amradhi aladhwi, yale maradhi ya kutetemeka sana katika mwili. Wa amradhi albatni, maradhi ya tumbo. Wa amradhi raihatu sihriya, na maradhi ya kichawi ambao uchawi ule utakuwa unatembea kwa wakati katika mwili wako. Yani ukishakupigwa chale zile, basi baadhi ya wakati basi mwili unahisi kunatetemeka mguu labda kushoto kulia, au kichwa kitakuwa kinauma sana, au unahisi kutapika, au ukitaka kula unatapika, au ukitembea miguu inakutetemeka, au huwezi kutembea masafa marefu kwa sababu ya ile sumu ya kichawi ambayo amekuja nayo katika hali ya kawaida. Kwa ile maridhan fayakuna almardhatu aula biha. Kwa hiyo maradhi ndio jambo la kwanza ambalo mchawi usiku ukimuota analifata kwako kukuingiza. Kwa hiyo wale watu ambao wanaota usiku labda wanafuata na wachawi, basi wanakuja kuingizwa nini? Maradhi. Na ndio maana asubuhi ukienda hospitali unapimwa pressure, sukari, figo, moyo, malaria, huna, lakini bado mwili wako hauko sawa hali ya kawaida. Na ukikumbuka ndoto usiku jana uliota kuna mtu alikufanyia vitu vikubwa na unamfikiria, yani unaenda pale hospitali kupima vipimo, unamfikiria, jana mimi bwana, jana nilihangaika, alikuja mtu akanifanyia vitu kadhaa kadhaa, akanipindisha hivi, akanilisha, akanifanyia hivi, lakini naona nimeamka hali si kawaida. Pengine umeenda hospitali, basi daktari anakuambia wewe mbona uko sawa, pressure iko vizuri, sukari iko vizuri, moyo uko vizuri, mapigo yako vizuri. Mimi naumwa. Naambia ndio. Sasa kama unaumwa hapo ni labda stress, atakupa ushauri wa kidaktari ambao unaujua, lakini kumbe wewe unaumia katika mwili kwa sababu hali tayari ya mitihani ishakuingia katika maradhi mbalimbali. Min dhulati almauti wa shaqara ma'ahu fi ta'wil. Na wakati mwingine anaweza akakuchukua huyu mchawi, dreaming of witches, akakuchukua huyu mchawi akakupeleka mpaka makaburini, halafu akakuzika. Yani unazikwa kabisa na huyu mchawi, yani anakufanyia vituko mpaka anahakikisha katika ndani ya ndoto anakuzika kabisa, yani unakufa.
Subhanallah, unajiona uko kaburini, unajiona uko kwenye maiti, unasema na maiti, unajiona unafukiwa. Hizi zote ni dreaming of witches, ni aina fulani za ndoto ambayo ya kumuona mchawi. Sasa je, unapoyaona haya, unapoyasikia haya, unapopata ndoto hizi ufanye nini? Hapa lazima utafute tiba haraka, yani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala lazima utafute tiba, kwa sababu hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo litakuharibia maisha hapo ulipo, uko London, uko South Africa, uko Dubai unafanya kazi unaota ndoto hizi, uko Oman unafanya kazi, uko Qatar unafanya kazi, uko Kenya unafanya kazi, uko Tanzania unafanya kazi, uko katika nchi mbalimbali duniani, nchi yote ambayo upo, ikiwa unaota ndoto hizi, basi wallahi alazim, haraka nitafute, haraka tujue tunafanyaje, kwa sababu maisha yako yanakwenda kuingia katika mitihani mikubwa, na huu ni ufasiri mkubwa kabisa ambao unaotoa katika dunia leo, ili watu wajue kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala na taratibu za kumuomba, ili mradi uondokane na mitihani ambayo anayo. Falidhalika yahtaju al-abir, basi mfasiri anapohadisiwa ndoto hizi za kichawi, an yakuna amman wasfu dianiana dhaqiyan fanata yaqinan araba bihalati nnasi wa shamalahum, lazima ajue ile ndoto aliyoota na ile hali ya wale watu ambao wanamfuata usiku yule mtu. Kama kuna kundi la bale kundi, alijue kundi hili la aina gani na linamfuata siku gani, maana kuna mpaka siku zile za kumfuata mtu katika ndoto na kujua siku fulani kwamba hii ni siku ambayo wanatumia sana wachawi. Uliota labda Jumatatu, unajua Jumatatu muda fulani ni siku ambayo wachawi wanafanya hivi, Jumanne. Ina maana hizi ni elimu za ndoto sasa ambazo mtu mwingine hawezi kujua, ataliona mbona shaka inaongea vile. Ina maana anajua mpaka siri za wachawi lini wanamfuata mtu. Ndio tunaelewa ndoto inapokuja siku fulani saa fulani, basi ndoto hii ya kichawi, ndoto huyu mchawi alikusudia jambo fulani. Tunajua arumudhi alhalam, tunajua zile rumuzi na ile ndoto inapokuja katika hali ya kawaida. Waqadarahum wa hayatahum yarai ma tabaddala mratiha, basi ukishakuipata ndoto ile uweze kujua raghi na kuweza kuitafsiri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuatharat allati tajmaa fi alalam walkhalqu نفعها كالسماء والشمس والقمر والكواكب والمطر والريح والجوار والرحاب. Na mfano wa ndoto ambazo amezileta ameziweka Sheikh anasema za kuweza kushtuka katika ile ndoto yako, basi anaweza akakuchukua mchawi akakupeleka katika majua, akakupeleka katika makaburi, akakupeleka katika vishimo, akakupeleka katika labda nini wanasema madimbu yale ya maji, akakupeleka baharini, anakutesa ile mradi katika ile shughuli ambayo wewe hutarajii. Unaamka usingizini wewe aliyekuwa unashtuka sababu umepelekwa maeneo mbalimbali. Min ghalabati alayhi sauda, lakini si anakupeleka labda atakuwa ana rangi huyu, yani ukimwona huyu mchawi ndani ya ndoto atakuwa anatumia rangi as-saudau, rangi nyeusi. Yani kadri utakavyomuota lazima maguo meusi atayavaa. Kadri utakavyomuota na kufuata lazima atafatana na watu wamepaka masizi meusi, au wamevaa vitu vyeusi, au wamekamata makaniki meusi, au wamekamata katika hali meusi. As-saudau raa al-ahadisi wa saudau al-awani, rangi ile nyeusi ambayo anaitumia katika mwili wake ni rangi ambayo anaweza kujidai mchawi akamtumia jini wa kichawi, sababu jini wa kichawi anapenda ile rangi nyeusi, kwa hiyo anatumia rangi ile al-afraz kwa ajili ya kufanya yale mambo yake. Ghalabat alayhi safra, hawezi mchawi kuchukua rangi nyingine zilizokuwa mchanganyiko, atapenda rangi nyeusi kidogo, rangi nyekundu kwa mbali, sio kawaida, kidogo kwa mbali, lakini anapenda rangi nyekundu nyeusi kidogo kwa mbali. Kwa hiyo ukiona umefumba jicho tu kakujia mtu mweusi, kakaa kavaa kaniki nyeusi, hafla ana vitu vyeusi, amekaa buibui jeusi, yani hafla hafla, basi ujue kwamba wewe tayari mtu huyu mchawi, dreaming of witches, ni ndoto ya kichawi. Kwa hiyo anakuja kukufanyia mitihani mbalimbali. Wa ara an-nar, unaweza ukaota vile vile amekuja na kijinga cha moto, au amekuja na moto, amekuja na moto, natoka moto mikononi, anatoka moto huku, anakuja na moto, labda anakuja pale, lazima anakuja na mwangaza fulani wa ajabu ajabu. Annaru alayhi wadamin au alma'sara, anaweza akaja na damu inanuka, yani katika ndoto ukamwona mtu amekuja na madamu, anakuambia damu hii kunywa, kunywa damu hii, au karoa damu yeye mwenyewe, au mdomoni mwake ana madamu hivi, unamuona usingizini ana madamu, yani unajua kwamba huyu ametoka katika kumla mtu nyama, au ametoka katika mahali ambazo si nzuri, lakini unaota. Kwa hiyo asomewe dua maalum, ambayo dua hii itakuwa ina nafaka zake maalum, nafaka za aina saba. Nikisema hizi nafaka aina saba, nafahamika kwamba kunde, mchele, kitu gani vile vya aina saba ambavyo ataweza kula labda kuku au wanyama kuweka kama hidaya, kama sadaka yao. Alafu vile vile kuna vitu, kuna buhuri hizi aina 11 Ambazo buhuri hizi zitapatikana katika dua ile. Linachukuliwa jina lake kama yuko mbali, nachukuliwa jina lake labda, alafu anaelezea kwanza ile ndoto yote, alafu mimi nimeota siku fulani au naota kila siku ndoto hizo, anamuelezewa yule muabir, alafu inapatikana vifaa vyake hivi vya aina 7 nafaka, alafu na buhuri hizi ziko 11, na ajitahidi mtu buhuri hizi 11 zipatikane zote: jauzi, sandarusi, manimani, kazbara, rabti, sahari, hata ukipata ambari kidogo haina shida kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu inakwenda dua maalum ndani ya wiki 3, na dua ile inakwenda ndani ya wiki 3, alafu yule mfanyaji hii kazi anaweza akafunga katika wiki 3 zile walau mara 5 kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, na dua ile inafanywa kwa nyakati maalum au kati saatu wal ijaba, zile nyakati maalum za kujibiwa dua, na hata kama iko mbali. Na dua hii inaposoma, kwa mfano labda mimi niko Tanzania hapa, labda umenipa kazi hii kufanya dua hii, wakati dua hii mimi naisoma, basi wallahi alazim, wewe kule kokote ulipo unapata habari muda ule ule kama kweli sehemu fulani kinafanyika kisomo kwa ajili yangu mimi. Kwa sababu gani? Usiku utaota ndoto. Sasa yule mtu atakuwa anakujia, akikujia akitaka akufanyie yale aliyoyazoea, ina maana atapata shida na kuna uwezekano mkubwa hasa hata wa kumuona live hivi hivi. Yani dua hii inamuona yeye, unamuona huyo katika mazingira ambayo unakuja kwa mnakutana hivi, mara anakimbia. Na mchawi ana kawaida moja, akijua kwamba ushamuona, akijua kwamba unamuona, anapokuja kukufanyia ndani ya usingizini mwako umelala, basi kazi yake inakuwa imekwisha, hana njia tena katika hilo. Kwa nikasema kwamba hiyo ndio aina fulani ya kuja katika moto na hiyo dua ambayo ipo. Lakini wa idha ghalaba alayki damin ra'a sharab, unaweza kumuona mchawi anakuja na damu katika ndoto ile, anakutesa, lakini anakuambia damu ile unywe. Yani wewe anakunywisha damu. Yani umekaa Ulaya, Uingereza, unanywisha damu. Umekaa Marekani, Canada, huko Egypt, Australia, Uzbekistani, Iraki, wewe unalishwa nini? Damu unalishwa. Warahini ala al-araqi wa dhiqi al-musabir, au unaona kwamba wewe umefungwa katika dhiki al-madhabir, yani katika miti umefungwa hivi, na anakufunga na kupiga mikwaju na kutesa, au makaburini kama hivyo tunasema anakupeleka. Waqad talawat ala hadhihi sahail, lakini vile vile kwamba a'malu munabbiha ansariha an sufutika alwadan, kwamba hataki wewe sufufika alwadani uweze kukamilika katika hali ambayo unayo. Kuna hali ya kimaisha ambayo unayo, basi anaipiga ile hali, huwezi kuwa katika hali ya kawaida. Na ndio maana anapokufuata usingizini hujifanya kama kujibadilisha, anakuja sura ya mama, anakuja sura ya mtoto, anakuja sura ya mtu mtaani, anakuja sura ya mtu mzima. Lakini unatakiwa lazima ujue, je, hizi sura anazokuja ni uhalisia wake? Lakini hakuna anayejua hili isipokuwa yule ambaye atakuwa ana elimu ya kuweza kujua mambo haya, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu nakwambia dua hii ipo, hii dua ipo na inafanya kazi. Kwa nini uteseke na ndoto hizo wakati dua ipo? Mwenyezi Mungu ni mmoja, na nchi ambayo upo unateseka na maisha, kumbe hujui kwamba unapigwa chale, mtu anakufuata usingizini, na huyu ambaye leo nimemwelezea ameyafunga maisha yako kwa lazima, ikiwa katumwa, ikiwa ana kundi la watu, ikiwa ni familia, ikiwa yeye mwenyewe tu ameingia kuirubuni familia ile, kuifanyia vituko ili msifanikiwe nyote katika familia, basi hapo namstaki muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukazidisha dua nyingine zaidi, ukasoma Asma ala al-Badri, ukasoma Kanzul Bishara, ukasoma Madhabihul Hilaki, dua kumwangamiza, ukasoma dua ya Sarkul wala Sar'i, dua ya kuvunja ubaya, ukaunganisha dua zote 11 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanikiwa. La mwisho vile vile kwamba napenda kutoa tangazo rasmi ni kwamba tuna shida kwa wale ambao wanafuatilia chaneli yetu hii ya Nuru Cinema. Tuna shida kubwa mno sana mpaka inatufanya sisi wengine tujisikie unyonge sana katika harakati zetu hizi. Na shida tuliokuwa nayo sasa, walilahi alhamdu, kwamba tunajenga ujenzi wetu wa madrasa na kituo chetu kikubwa cha dua, lakini tuna shida ya matofali 600. Na haya matofali 600 nikizungumza ni sawa sawa na 600,000. 600,000 hizi atazitoa nani ndugu yangu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe na sisi tukishirikiana katika hili, naamini mimi sisi duniani tuko wengi ambao tunafuatilia chaneli hii. Kila mtu akituma walau sadaka yake 20,000, huyu huyo 10,000, wallahi alazim tutasimamisha lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti ni sehemu katika mambo ya ibada ya Allah, haombwi isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasimamisha tofali pale, unasimamisha pale saruji, unasimamisha bati pale, wallahi alazim anayeomba Pale ni Allah, basi wewe itakuwa umechangia nyumba ya Allah katika ibada. Ningewaomba sana na masikitiko sana sana ndugu zangu ambao mnanisikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kile ambacho Mungu amewapa. Kutoa ni moyo, kutoa sio utajiri. Ningeomba tupate ndani, unapoona klipu hii tupate 600,000. Nikisema 600,000 akajitolea mtu mmoja mashehe na kutumia Western Union 600,000 hizo, hebu hiyo shida yako maliza, wallahi mimi nitashukuru, nitamuombea dua. Ukiona mpaka nazungumza hili, basi ujue shida ipo. Tunahitaji matofali 600 kwa kuweza kuinua kufika lengo zuri, tukaweza kukaa katika madrasa ile, na kama mnaona mtaona vile vile hali tulipofikia. Kwa ningeomba ndugu zangu, sadaka inavunja maasi. Sadaka inakufanya wewe wote mandoto mabaya kama haya mandoto ambayo hutaki kutoa sadaka, unafanya wewe mambo yako yasiende. Unasema bwana, mimi nimefungwa huku Ulaya, nimefungwa huku mimi Marekani, kwa sababu kumbe wanashiriki. Lakini unapotoa sadaka, yule mshirikina ambaye anakufuatilia wewe, basi Mungu anasema huyu ni mja wangu, nampa kinga, kwa sababu yeye mwenyewe ananikingia kifua kalima ya la ilaha illa Allah, ameikubali Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ningewaomba ndugu zangu tupate 600,000 hizi, ikiwa Western Union, ikiwa MoneyGram, ikiwa kutumia Mpesa, kutumia Tigo Pesa na taja zote hizi, basi wallahi alazim tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, watu tutupeni hili ili tusimamishe jengo letu hili. Na shida ambayo unayo utanitafuta mimi na mitihani nitakusaidia, lakini na wewe saidia katika jambo hili tupate 600,000. Narudia tena, tupate 600,000 katika kuweka harakati hizi. Kwa inshallah biidhnillah tabaraka taala, una ndoto hii ambayo inakusumbua kama nilivyoelezea, ndoto ya kichawi, basi walilahi alhamdu kwamba wewe uweze kunitafuta ili tumuombe, tukuombe Allah. Na kama nilivyosema kuna buhuri 11 zipatikane, hili lazima. Kuna nafaka 7 lazima, na kuna vitu vingine lazima vipatikane. Utatumia gharama kidogo, lakini gharama ile haitokuwa kama gharama ya kwenda kumpa mshirikina akakufanyia vitu vya ushirikina alafu ukaendelea kufamia, kwa sababu mshirikina, mchawi, mganga na mshirikina anayekutesa usingizini kufuata, wote wakala wa wachawi, wote hawa ni wakala wa wachawi. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika hili, nasisitiza 600,000 tuipate. Yani wewe ukifungua klipu yetu jua ala kuna jukumu la Allah katika kujenga nyumba ya Allah, na nimeshaonesha nyumba hii, nimeona mimi mwenyewe, basi nahitaji 600,000, sio pesa nyingi tukishikamana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walilhamdu. Sheikh Salum Dama Tanzania, naomba katika Western Union MoneyGram tupate 600,000 ili mradi katika siku mbili hizi hizi tuweze kufikia walau sehemu ya linta. Tumekwama mpaka sehemu ya linta, tufikie linta tupate kujenga madrasa, na mtaona leo tulipofikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.